Kwa sasa hivi mimi siwezi kujibu chochote. Alafu kingine, mimi huku mgeni na mimi huku nimekuja kusoma, sijafuata mambo hayo. Kwa hiyo yani nisamee sana, umeona, nisamee sana. Nikamwambia sawa, lakini kusoma ndio umekuja kusoma na hujafuata mambo haya, lakini wewe ni binadamu na mimi ni binadamu. Unajua siku zote mnaweza mkawa tu mmeonana hivi mkachukuliana kawaida, au kama una mtu kamchukulia kawaida, lakini end of the day huyo mtu akaja kuwa mtu wa muhimu au akaja kuwa mtu ambaye akawa mtu muhimu katika maisha yako.
Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu nzuri sana, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Mr. Gundi ana mengi ya kutueleza aliyopitia katika safari yake ya maisha. Tunazidi kusonga mbele zaidi ya simulizi yetu hii, na katika sehemu iliyopita Mr. Gundi alitueleza ya kwamba kwa sasa moyo wake umepata ganzi kuhusiana na aliyekuwa mke wake, na jicho limetua sehemu nyingine kwa mrembo anaitwa Janet. Anajaribu kutupa karata zake kwa mrembo huyu na kumwaga sera zake ili tu ajiweke humo. Je, Mr. Gundi atafanikiwa kujiweka kwa mrembo huyu au itakuwaje? Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 15 tuweze kujua ni kitu gani zaidi kitaendelea, na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa chaneli yetu.
Akaniambia namba yangu ya simu si unayo? Nikamwambia eh, namba yako ninayo. Kana basi sio kuongea tu hivi eti kuongea hivi tu ndo mtu anaweza akakuelewa. Basi hata kwenye simu nipigie tuongee. Nikamwambia sawa, mimi najua na namba yako nayo, nilikuwa naweza hata kuongea kwenye simu, lakini mimi siamini sana simu. Mimi naamini mtu kwa unaongea naye hivi, uwe unamwangalia hivi face to face, kwa sababu hata mtu muongo, ina maana kama mimi ningekuwa muongo, yani nisingeweza kukuface, ningetumia simu kwa sababu sina kudanganya. Lakini mimi namaanisha, yani hata wewe mwenyewe unavyoniona tuone kama namaanisha. Na kweli wakati naongea, yani nilikuwa naongea nikiwa kwenye hisia, kwa sababu tayari kwanza ukiangalia nishatendwa. Alafu yule tayari nishatokea kumpenda. Kwa hiyo nilikuwa yani nataka nitumie nguvu, yani nilikuwa natumia nguvu kumueleza ili, yani nilikuwa natumia hisia kali kumueleza ili aelewe, ikiwezekana niingie katika mahusiano na yeye, ili mradi nifanye jiwe kama yani yeye ndo kama awe mfariji, yani mtu wa faraja kwangu.
Elewe. Mm.
Lakini haya yote hakujua kama mimi nina kitu gani ambacho kinaendelea. Akaniambia basi tuongee tatu kwenye simu. Nikamwambia poa. Kaondoka kweli, nikamaliza shughuli zangu hivyo nyumbani, nikampigia simu, kaongea, bado tena akawa nielewi. Kaja tena siku nyingine tukaongea, bado anielewi. Nikawa nampigia hivi mchana, umeona mchana ile asubuhi unakuta nampigia, umekunywa chai? Yani kawa namkea, yani unasema labda huyu mtu anamkea mtoto labda au mgonjwa. Umeona asubuhi ile namtumia message, umeamka vipi, umekunywa chai vipi, umekula nini mchana, umekula sijui nini na nini, kama hujala njoo ule. Kwa hiyo ikawa hata akija ofisini pale unakuta yeye kwa ni mtu fulani kama special.
Special.
Akija unakuta mzigo wake nishauandaa, akiniambia tu nakuja, nishaandaa mzigo wake, yani kama chips yai nimetengeneza.
Sasa hiyo bila malipo tena.
Mwanzo pale alikuwa analipa, lakini sasa unakuta malipo labda malipo 5,000, malipo labda 3,000, yeye analipa 2,000, au analipa kama malipo labda 3,000, yeye labda analipa 2,000 ya bukujelo.
E, kwa sasa hivi. E, kwa sababu umeongezea na vingine ambavyo una.
Umeona? Unakuta anaongeza na vingine. Sasa hivyo vingine si mwenyewe tena.
E.
Basi ikawa akija pale kama mtu special hivyo hivyo, ikawa inaendelea hivyo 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 hivyo. Baadaye sasa mimi akaona huyu mtu mbona kama yeye sasa, unajua mtu, unajua unavyomface mtu, ya unajua kila mtu anakuwa anaangalia na yule mtu, je, usiliazi wako na jinsi unavyo, yani jinsi unavyomwendea, muona baadhi ya vitu unavyovifanya.
Mm.
Basi na yeye kawa kama hatua moja amepiga, yani akawa amepiga hatua moja kwangu mimi, yani hatua moja ya kunisogelea mimi.
Mm.
Basi na mimi nikaa nazidisha mara hivi mara hivi mara. Kuna siku akawa amekuja pale ofisini, nakumbuka kipindi hicho ilikuwa tayari yani kama tushaanza kuzoeana zoeana, lakini bado yani sijapewa mamlaka ya jimbo lolote, umeona.
Mm.
Basi nyumbani nakumbuka siku tumekaa, akaanza kuniuliza. Kuna siku aliniuliza unakaa wapi? Nikamwambia nakaa hapo nyuma tu, umeona kwenye huo mnara kwa nyuma kuna nyumba fulani, kamuelezea jinsi yani jinsi nyumba yangu pale ilivyo na maeneo nayokaa, yani kama nimemcholea ramani yani.
Mm.
Basi akaanza na yeye akaanza kuniuliza baadhi ya vitu vyangu, una miaka mingapi, sio hivi na hivi. Kwa hiyo yani kama ukaribu fulani imeendaenda. Nakumbuka kuna siku alikuja ofisini, nikamwambia naomba kanianulie nguo nyumbani.
Nikakuanulia nguo nyumbani? Wewe unajua hivyo uko serious? Nikamwambia yeye niko serious. Sasa mimi hapa nina wateja afu nguo yenyewe wanaweza wakafanya watu wakazianua. Kwako mimi kwako napajua. Nikamwambia si nimekuelekeza juzi tu hapa, nimekuelekeza kwangu. Akaambia wewe unaniamini nini? Unaniamini vipi? Nikamwambia mimi nimekuamini sio leo, muda tokea siku ya kwanza nakuona. Mimi yani nilikuamini na nilikuwa tayari yani kwa lolote, sema ndo hivyo tu. Umeona, na bado wewe hujajua mimi kiasi gani nilivyokuchukulia. Kaniambia bwana mimi siwezi kwenda. Nikambembeleza sana. Na mimi nilikuwa nambembeleza makusudi tu, yani ile kama kumchallenge. Nilikuwa ndio nataka aende. Basi nikampa funguo, akatoka akaenda mpaka nani, kwa sababu ilikuwa sio yani ni sehemu ambayo hata mtu akikuelekeza unafika.
Haupotei.
Basi kwa akatoka male alibisha sana, akaniambia kaviwa ambie wenzio, sio. Nikamwambia mimi kwangu haingingi mtu ovyo, yani wewe mpaka nimekuruhusu uende, na maana wewe nenda tu pale nianulie, niwekee tu pale sebuleni kwenye makochi. Akaenda kweli mpaka nyumbani, na kipindi hiko unajua tena yani kwa msafi, nilikuwa najiamini, yani msafi kweli kweli. Yani kwangu mimi nilikuwa ukiingia yani umeona, japokuwa ndio hivyo nyumba ilikuwa ya kawaida, lakini kwa sebuleni pale ukifika ni mazingira yako smart. Umeona, hamna ile uchafu chafu mara ukute sio ndala, sio t-shirt imetoka kuoga nimetupa hapa, hapana. Nikirudi lazima nirudi na matunda. Yani maembe nirudi nayo, maembe labda 10, maembe Tanga haya, machungwa labda 20, ndizi hizi nakuta nimeweka, nilikuwa na visahani vyangu vile, kuna visahani fulani hivi nakuta nimeyapanga mule. Basi kaenda yule, alivyoenda akaanua zile nguo akaziweka. Alivyoziweka nilimwambia zunguka na nyuma kule nyuma kuna banda la kuku, wewe nenda tu rudishie lile bati. Lirudishie, kuna kimsumari tu kirudishie basi, ili paka asiingie. Akaenda akafanya hivyo nilivyomwambia, akarudi. Akaniambia pale kwa nani? Nikamwambia pale kwangu. Kwako vipi? Hongera. Nikamwambia mbona nipa hongera? Akaniambia hongera, yaani umri wako na hatua uliopiga, hongera. Nikamwambia hatua niliopiga, kwa sababu hiyo nyumba nilikuwa nakaa mimi ni nyumba tu ipo peke yake, imejengwa chumba na sebule. Pembeni ndo kuna mjengo ambao mwenye nyumba alijenga nyumba tu kubwa ya tofali za nani za nani za simenti, tofali za block hizi alikuwa amejenga, bila kwa huku ilikuwa nyumba tu hiyo tofali za kuchoma ambayo ni chumba na sebule. Kwa akaniambia hongera, mimi sijategemea kumbe una akili hivyo. Nikamwambia hongera ya nini? Si kwa kujenga, umejenga pale pale kwako. Nikamwambia hapana, pale mimi sio kwangu. Kwa nani? Nikamwambia mimi pale kwa kaka yangu. Kwa kaka yako? Nikamwambia kakako kabisa. Nikamwambia hamna, yani tunavyoishi yani tunaheshimiana sana, ni kama kaka yangu. Kwa hiyo unalipa kodi? Nikamwambia eh. Akaniambia ah, poa, nguo zako nimeweka uliponiambia, na banda lako sijajua kama ndo huku sio ameingia au vipi, nimefunga sasa mimi sijasikia chochote. Nikamwambia kuku atakuwa tu hapo ndani, kwani kuku mule una wengi? Nikamwambia eh. Kweli? Nikamwambia eh. Basi utaniuzia kuku mmoja? Nikamwambia kuku mmoja wa nini? Umeona, kwa tukawa tunataniana pale, basi nikamwandalia nani yake akaondoka. Nilivyoondoka mimi nikaendelea na mishe yangu. Kaendelea mishe hapo tena huku tena ikawa hata simu tena simu sipigi tena, yani nishasahau, yani huku tena nishaanza kusahau.
Ushakata na yeye.
Yeye alikuwa naye anitafuti, alikuwa anitafuti. Basi tumeendaenda tumeendaenda, nakumbuka chukua muda kama wiki hivi kadhaa, nakuja ananiambia ni kwa kila siku, yani hamna siku itakayopita bila mimi kumng'ang'aniza. Kama unavyojua mimi nilikuwa najiita Gundi, yani mimi bwana nikishupalia jambo nimeshupalia, yani jambo nikilishupalia, yani nikitaka jambo langu hili nifanye hili, yani hilo nitalikomalia hilo. Umeona? Ndio nikajaga nikajiangalia mwenyewe nikajitathmini, mbona mimi mtu fulani kung'ang'ania vitu, ndo nikajitaga Mr. Gundi. Kwa kama unavyojua tena jina langu Mr. Gundi, nika namsumbua hivi na vile huku na vile, na sio kumsumbua kweli, ni kwa namaanisha. Basi na kama unavyojua tena mimi nikipenda nimependa. Basi imeendaenda, kuna siku ndo akaniambia bwana, leo nikija ofisini kuna jambo nikumbushe, nataka nikwambie. Nikamwambia sawa, haina shida, lakini jambo gani, mbona unanitisha? Akaniambia wewe usijali. Basi nikawa natamani sasa aje ofisini, yaani nikikaa nampigia simu, mbona kuja? Ananiambia wewe vipi, mbona wewe simu leo zimekuwa nyingi? Nikamwambia hamna, mimi nakuuliza tu unakuja au hauji? Kaniambia mimi sasa hivi ndo kwanza bado nipo chuo.
Kaambia ah, nikikaa ikipita masaa mawili nampigia, vipi unakuja au hauji? Sasa nikaa nauliza ile mpaka mwisho wa siku sasa ikawa too much.
Mm. Kero sasa.
Yaani yeye kero, alafu na mimi mwenyewe tayari kwa kama nishajaa gesi yani, kwa sababu na hamu nijue nini, kwa sababu kama unavyojua tena nishatuma barua za maombi, umeona, lakini hazijajibiwa, hajanijibu.
Ah, kweli.
Japokuwa tulikuwa tunaongea kama marafiki, lakini bado nikawa namsumbua, bwana wewe vipi, subiri mimi nitananiu, mimi nitakwambia tu, mimi nikija nitakwambia. Kaambia haya. Mwisho wa siku nikaona mwenzangu bwana kama ana panic sasa, mimi kero imezidi, ikabidi ninyamaze, nikaa nimekaa kimya. Baadaye kama masaa 3 mbele hivi akananiu, kwa sababu hiyo siku ilikuwa weekend na mimi najua weekend labda alikuwa ajenda naniu ajenda chuo. Baadaye akanitafuta baada kama masaa 3 hivi, vipi umenuna? Nikamwambia hamna, naona simu sizioni, meseji sizioni, simu zikiita mimi na utakuta kuna muda mpaka na yani inapigwa simu mimi naichukua yani mawazo kabisa, nasema huyu fulani huyu, lakini pia kuangalia sio wewe eh.
Lakini tofauti.
Kwa hiyo nimejikuta kama na nimezimisi simu zako. Nikamwambia hamna. Hapo kumitiko kabisa kama nimenaniu na mimi kama nimejaa gesi, yani kama kigesi fulani hivi, umeona. Basi akawa anacheka, nikamwambia kumbe mimi kama kuna kigesi fulani nimejaa kigesi. Basi kaja pale ofisini, mimi nikawa sicheki, yani tofauti na siku zote, nikawa niko serious, nipo serious. Kaja nikamuuliza nikuhudumie nini? Yani nimemuuliza dada, hapo nikuhudumie nini? Kaniangalia, kaniambia wewe hudumia hao wengine kwanza. Nikahudumia wale wengine, wakaja tena watu wengine, nikamwambia walivyoagiza, nikamwambia bwana nyinyi subirini, maana huyu mmemkuta. Nikamwambia dada, hapo nikuhudumie nini? Niko serious, nikuhudumie nini? Akaniambia kwanza, akacheka, akaniambia kwa hiyo hutaki mimi nikae hapa au vipi? Mimi nikiwa nataka kuondoka nitakwambia, wewe hudumia watu wengine. Basi nikahudumia watu wengine. Alikuja mida kama saa 2 hivi usiku.
Usiku hiyo.
Basi nikahudumia watu wengine, ikaenda pale nahudumia, natoka naenda kukaa pale kwenye benchi nahudumia watu akisha nakaa. Sasa akawa ananipimia kwa sababu nilikuwa yani namchangamkia nini hivi, sababu kuna siku hata alikuwa anakuja pale kuingia ndani kulikuwa kama kuna hatua kidogo, ilikuwa kama parefu hivi. Yani kuna siku alivyokuwa anapandisha, maana nimeenda kuchukua jiwe nimemwekea. Kwa hiyo kuna vitu fulani nilikuwa navifanya hivi ambavyo sijui nisemeje, sio yani kwa vitu vya ucheshi, japokuwa wateja wote nilikuwa nafanyia ucheshi. Mimi ni mcheshi, ilikuwa mtu akija ofisini kwangu, yani hata kitu cha chips bado ana haraka zipo jikoni, lakini nitamliwaza pale, nitamzugazuga paka viazi vikaiva.
Mm.
Basi kwaka anashangaa nahudumia watu, nikienda kukaa kwenye benchi pale, kaka benchi la hivi, yani tunaangaliana, mimi niko busy, yani niko busy, yani natafuta hata kishughuli chochote, maana nimechukua tomato nifanya naitoboa, maana nimechukua kopo la chumvi naifanya chumvi haitoki na gonga gonga, yeye ananiangalia tu hivi. Baadaye akaniuliza akaniambia, kwa hiyo wewe kumbe ulikuwa unanijaribu eh? Nikamwambia kujaribu vipi? Akaniambia ah, nakuona tofauti, yani tofauti mwanzo ulivyokuwa nakuchukulia na nilivyokuwa nakuona ucheshi wako nini, mpaka mimi nimetokea yani kupendezwa na ucheshi wako, lakini naona kama umenaniu, yani uko serious sana.
Mm.
Na mimi yani nikisema niwe serious hivi, si ndo sura langu lilivyo. Yani nikiwa serious hivi, unakuta hata muda mwingine kwa nimekaa tu serious, unakuta mtu ananiuliza vipi, unaumwa vipi, mbona umenuna?
Mm.
Yani unakuta nimekaa tu kawaida, yani nimekaa, yani mimi nishazoea mtu mara nimecheka, mara nimemtania mtu hivi, mara nimefanya hivi, yani watu walionizoea wanazoea mimi ni mtu wa hivi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta siku labda nimeamua tu, labda nina mambo yangu, nimekaa tu kimya, ukuta mtu ananiuliza vipi, unaumwa? Mbona unani unaumwa? Umeona? Kwa hiyo sio mtu wa kununa nuna au wa kunani usipo hivyo. Basi kuona yule yani ni muda mchache, lakini tayari yani ikawa kama amenisoma. Kaniambia ulikuwa unanijaribu eh? Nikamwambia kujaribu vipi? Wewe siku ngapi hapa si ulikuwa unaniambia sijui una nani unanihitaji sijui hivi na hivi eh. Nikamwambia eh, lakini mwenzangu tokea nikwambie hivyo vitu inapita sasa mawiki yamekatika, mwenzangu wewe uonyeshi dalili yote. Unajua kawaida bwana na raha ya kumpenda mtu, yani japokuwa ndio mwanzo ndo unakuwa unapenda jeshi kama mwanamke ndo anaanza kupenda au mwanaume, lakini kawaida ya kupenda, ukimpenda mtu baada ya muda yeye kujua au baada ya kujua kama anapendwa, lazima kuna vitu naye anavionyesha ili wewe viweze kukufanya uendelee kumpenda.
Mm.
Lakini kama mwenzio unaonyesha juhudi, umeona, unaonyesha juhudi zote, lakini mwenzio bado hana dalili yoyote kwako, hata wewe mwenyewe unavunjika moyo. Unasema hivyo kwa sababu gani? Niambia sasa, kama kawaida yangu mimi mtu akinani unaanza kufunguka. Umeona kinyongo changu sasa mimi kabidi kitoe. Nikamwambia bwana, mimi nimekupigia simu muda fulani, umeona unaniambia si mara hivi, mara unanijibu shoti, mara nini. Ah, mimi kiukweli yani sijajisikia vizuri, nimeona kama nakusumbua, na isitoshe wewe mtu mzima na kama hivyo wewe mwanafunzi tofauti na mimi. Umeona mimi ndo kama hivi nafanya shughuli zangu hivi nini, japokuwa zinatumia akili lakini ni akili ya pesa. Lakini wewe mwanafunzi, kuna muda natakiwa utulize akili, ufikirie masomo, kuna muda natakiwa yani ufikirie vitu vingi tofauti na mimi. Mwanafunzi na mtu akawa na raia wa kawaida ni vitu viwili tofauti. Mwanafunzi inabidi atulize sana akili yake. Kwa hiyo nilivyokuwa nakupigia simu ulivyonijibu vile bwana, mbona simu zimekuwa nyingi, yani ikaonekana kama mimi nakusumbua, afu mimi sijaja kwako kwa ajili ya kukusumbua. Mimi nimekuja kwako kwa ajili ya nakupenda na nakuhitaji. Basi kuna maneno nilikuwa nimemwambia pale, sijajua yale maneno yalikuwa yanatoka wapi, yani na mimi nikawa najifanya kama na mimi na support yeye masomo yake, ingefanya kama mimi naelewa sana kuhusu mwanafunzi sijui nini. Basi nikaongea, akaniambia kumbe ulinuna, kumbe ulikasirika. Ndio maana ila si nilikuuliza wewe umenuna, umeona ukakataa. Sasa mbona ukusema kama ulinuna, kumbe ulinuna, kumbe leo unanunaga. Nikamwambia hamna, mimi sinunagi, kwani inanunisha hiyo? Akaanza kucheka, akamwambia ah, hiyo hainunishi. Nikamwambia ah, sawa. Basi tumekaa pale, wateja wakawa wamepungua pungua. Hiyo saa inaenda saa 4 sasa hiyo, sababu hata na hostel abaki peke yake, sababu hata ile hosteli ile yenyewe yani ilikuwa sio mbali, yani sio mbali na pale ofisini.
Hapo alikuwa amebaki peke yake sasa.
Basi nimekaa pale nikahudumia watu, na pale jinsi palivyo kwa kipindi hiko ilikuwa paka ikifika mida ya saa 3 saa 4 kuna kwa watu tayari wanapungua pungua, ya maana kunakuwa hamna watu wengi sana, kulikuwa sio center sana. Basi nikamwambia vipi, mbona leo mpaka saa hizi umekaa hivi? Nikamwambia kwani kukaa saa hizi kuna ubaya? Nikamwambia hamna ubaya. Kaniambia mimi nimeamua kukaa mpaka saa hizi. Nikamwambia sawa, haina shida. Vyombo vipi, unaona nani vyombo? Maana chips zilikuwa pale zimeshaisha isha, ndio maana zibaki tu kama sahani moja sijui kama sahani mbili.
Ishaisha.
Umeona? Nikamwambia vyombo vipi? Maana nilikuwa na vyombo na nikimhudumia mtu labda anakula pale, akimaliza navitia kwenye beseni, kwenye mapovu. Nikamwambia vyombo vipi? Umeona? Alafu mbona nakuona kama uko peke yako? Nikamwambia hamna, niko na mdogo wangu. Yuko wapi? Nikamwambia yuko nyumbani. Ah, siku ile nilipokuja alikuwa kabali alienda uwanjani. Ah, basi sawa. Basi nikatoka, nikaa nimezunguka nyuma kule kwa ajili ya kwenda kutoa karai. Nikaenda nikalitoa karai ile nikaliweka ndani, maana kuna muda nilikaanga viazi, kwa hiyo nilikuwa nasubiri lipoe ili niingize ndani. Mafuta yalipopoa nikaliingiza ndani. Akaniambia vipi? Nikamwambia hapa mimi nataka nioshe vyombo nijiandae kufunga. Nikusaidie? Nikamwambia wewe tu ukiamua kunisaidia nisaidie. Akawa ananisaidia, akanisaidia kusuuza vyombo. Aliponisaidia kusuuza vyombo akaniambia kingine, nikamwambia hamna kingine. Wewe unakula nini? Maana sija kuona nikija hapo hata ukila. Nikamwambia mimi nakula, muda mwingine nakulaga viazi hivi. Muda mwingine nachukua tu juisi na kunywa labda na keki. Unajua mafuta mafuta muda mwingine yanakinaisha. Umeona? Alafu kama sisi unaona muda mwingine naweza nikachoma viazi, unaweza kukuta kila ninavyotoa labda nimeonja kimoja, nimeonja kimoja, kwa hiyo unakuta tumbo limekinai. Nikamwambia ah, basi sawa. Nikamaliza maliza pale kufunga, nilipomaliza nikapeleka kabati nyuma kule, nilipopeleka kila kitu nimemaliza. Akaniambia, nikamwambia haya, mimi hapa tena ndo nimemaliza. Akaniambia sawa. Nikamwambia tuondoke. Twende wapi? Mimi nimesema tu tuondoke. Kwa hiyo umeelewa twende wapi? Akaniambia ah, maana tuondoke yani kama unaishi na mimi, kama una nini? Nikamwambia hamna. Akaniambia mimi narudi zangu hosteli. Nikamwambia poa, na mimi mwenyewe mbona njia hiyo hiyo. Akaniambia sawa. Tumeenda mpaka tulipofika maeneo ya hosteli kwao, sababu anavuka tu barabara, kuna kibarabara tu anavuka anatokea kwenye hosteli. Aona kama unavyoona wanafunzi walikuwa hawajalala makelele nini, kwa wapo macho. Basi mimi nilikuwa na kibasikeli changu mwenyewe nakokota kibasikeli yangu na ndoo zangu, baadhi ya vitu kwenye ndoo yangu na viazi, ili kienda nyumbani nioge nile nilale. Basi akaniambia kwa hiyo unaenda kula hivyo viazi? Nikamwambia eh, vipi wewe hujashiba nikupe? Akaniambia hamna, mimi nimeshiba. Sema tunaona kama unajitesa. Nikamwambia hamna.
Na hii inawezekana kujitesa, inawezekana na wewe unachangia. Mimi nachangia? Kaambia kwa sababu ungekuwa wewe rafiki yangu wa karibu kama ambao mimi nautaka, ungekuwa unanipikia hata ugali nini, lakini inawezekana wewe unachangia haya mateso. Akawa anacheka, akaniambia haya bwana. Akawa anavuka barabara na mimi nimevuka na basikeli yangu, nikaeka basikeli stendi, kavuka barabara na mimi nimevuka. Wewe vipi? Nikamwambia mimi sina kusindikiza. Akaniambia bwana, mimi sitaki bwana, unajua wanafunzi tena sisi wakisha kuona pale wataanza, oh, huyu dada si imekuwaje, kana nini tena mkaka wa chipsi si nini, yani anaonekana kama yeye ana tamaa.
Mm. Ndio.
Nikamwambia hamna, lakini jinsi alivyokuwa amesema nikamuelewa. Kaniambia unajua hata kama sisi hapa kuna wenyeji ambao walikuwepo na sisi wengine ni wageni, kwa sababu sisi chuo chetu kilikuwa Kibaha, kwa hiyo sisi tulitolewa kule tukaja tukahamishiwa huku. Kaambia si sawa, haina shida, lakini kwenye maisha usimuogope mtu. Akaambia hamna, simuogope mtu, ila sitaki tu maneno maneno, mimi huwa sitaki. Nikamwambia poa. Nikavuka zangu barabara, nikatoa stendi baskeli wangu, nikatoa stendi kwa hasira kotom. Kaniambia wewe vipi? Nikamwambia safi. Mimi nikajua umedondoka. Nikamwambia hamna. Sasa mbona kama unatumia nguvu nyingi? Nikamwambia hamna. Basi nikakota baskeli langu, nikafika mbele, nikasimama. Yeye akawa ameenda na yeye akawa amegeuka ananiangalia, kugeuka ananiangalia, mimi bado nimeganda. Akaambia usiondoke, nikamwambia wewe nenda. Kaenda tena mbele, mimi nimesimama. Akarudi. Wewe kwani una shida gani? Nikamwambia mimi sina shida yoyote. Mimi nakuangalia tu, wewe nenda. Una shida gani? Lakini pale naongea ni yani mimi yani kama mtu fulani kama nimemind, mimi nikajua mdolo alikuwa amekaa pale ofisini, labda tutaondoka wote nyumbani. Si unajua tena ujana, labda nitaenda naye nyumbani. Hata sababu bwana leo naenda kwako. Lakini alivyoniambia naenda hosteli, yani kama nimemind fulani, yani anacheka na lakini yani kama kuna kitu nikaona hakiko sawa. Kwa akarudi akamwambia vipi? Nikamwambia safi. Kama majibu yangu najibu shortcut. Vipi safi? Wewe si uondoke? Nikamwambia hamna, mimi nakusubiria uende. Wewe si uende. Sasa mimi na wewe nani kwake mbali? Nikamwambia anapoenda nani mbali? Nikamwambia inawezekana wewe ikawa mbali. Mimi si hapo tu nyumba ngapi ya tatu tu. Alafu mimi nina basikeli, inawezekana wewe ukawa hujafika, mimi nikapanda basikeli nikafika.
Mm.
Akaniambia basi nenda. Nikamwambia haya na wewe nenda. Yeye akavuka barabara tena akawa anaondoka. Anaondoka, mimi nimeganda tena pale pale. Kaondoka huyo, kafika paka kwenye jengo lao, akawa amesimama kwenye kibaraza hivi. Mimi nikawa nimesimama tu kwenye basikeli pale, kanipigia simu. Wewe si uondoke? Nikamwambia yeye naondoka, lakini naona miguu mizito, yani miguu haitaki kabisa. Nikamwambia wewe una matatizo wewe, nenda bwana. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nikaondoka zangu. Kuondoka zangu, nimeoga, nimemaliza, nimechukua viazi vangu, nimekula. Sijataka tena kumpigia, tayari tena nishaondoka, kama nimeondoka kama na nani hapo. Kumbuka kipindi hiko na mimi sina lidonda langu. Kwa hiyo yani jambo dogo tu mimi tayari, yani kama nimelitonesha donda langu. Basi nikaa sijampigia simu, naweza kula, nataka nilale sasa. Akanipigia. Kati ilikuwa sio kawaida, mimi lazima nimpigie. Yani lazima mimi nimpigie. Akanipigia simu. Vipi? Nikamwambia safi. Umekula? Nikamwambia sijala. So unajua tena mbona, nikamwambia sijala. Hujala? Kwa nini? Nikamwambia sijisikii tu kula. Umeoga? Nikamwambia nimeoga. Sasa ule? Nikamwambia sijisikii kula. Basi kaning'ang'aniza pale, basi kula. Nikamwambia nitakula. Umeona? Basi tuongee. Nikamwambia poa. Tukaanza kuongea. Akaniambia ehe. Akaanza kuniuliza sasa vitu vya ambavyo vya undani. Akananiwa, akaniambia hivi wewe una miaka mingapi? Nikamtajia. Kwenu mmezaliwa wangapi? Nikamtajia. Nikamuuliza naye kwenu umezaliwa wangapi? Akaniambia sisi tumezaliwa watatu, lakini kwa baba tupo watano. Nikamwambia unaishi wapi?
Mm.
Mimi kwetu Mbezi. Kwa mamako wangapi? Akaniambia mimi wa kwanza na wadogo zangu wawili.
Mm.
Mbezi gani? Akaniambia Mbezi Afrikana. Kibaha ilikuwaje hapo? Umesema sio Kibaha, si kuna siku ambia Kibaha ndo chuo tulikuwa tunasoma, lakini tukaja tukahamishiwa huku.
Mm.
Kaambia kwa una muda gani nani? Akamwambia sina hata muda. Na ndio maana hata wewe unavyoniambia hayo nini naona unajua bwana, ukifika sehemu afu usipokuwa makini, sio tu ukifika sehemu, yani kwenye maisha usipokuwa makini unaweza kujikuta unaingia sehemu unajiaminisha, alafu mwisho wa siku inakuwa sio vizuri.
Majuto.
Kwa sababu hata siku wakati nimeingia hapo kwako nimeona kuna beseni la mtoto, nimeona sijui kuna yani kuna beseni la mtoto, yani mazingira yaliokuwepo ni kama wewe una familia.
Na kweli ukiangalia mimi mke wangu yule akaondoka, si aliacha vitu vyote.
Mm.
Yaani vitu vyote vilikuwa vimebakia.
Ndiyo.
Kwa hiyo vyombo, si maungo, si manini, si manani haya kusukumia chapati, si vitu vyote vilikuwa, japokuwa vimekaa kwenye utaratibu, lakini mtu akiingia tu anaona kwa sababu chumba na sebule, kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinakaa yeye.
Mm. Najua hii nyumba sio ya mwanaume peke yake,
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa nyumba ambayo inaonekana kabisa hapa hii ya familia.
ya familia.
Sababu vile vitu vyote, mavyombo yote kwa mwanaume tu mwenyewe huwezi ukawa na vitu vile.
Sio rahisi.
Basi akaniuliza hata siku nilivyoingia hapo kuna vitu nimeviona. Yaani inaonyesha kabisa wewe una familia. Na ndio maana mimi tokea siku nilivyokuja kwako nilikuwa nataka kukujibu, lakini nimesita kwa sababu wewe unaonekana una familia. Sije mimi ukanitafutia matatizo, mimi huku mgeni. Nikamwambia kwani mimi nikikwambia unaweza ukaniamini? Akaniambia uniambie nini? Nikamwambia labda nikikwambia tu background ya maisha yangu, nikwambia historia fupi ya maisha yangu, yaani niamue tu kukwambia ukweli kwa hilo ambalo wewe unalihisi, unaweza ukaniamini?
Mm. Mm.
Akaniambia yeye naweza kukuamini, lakini uniambie tu ukweli. Nikamwambia yeye mimi huwa napenda mtu kumwambia ukweli, yaani mimi huwa sio mtu wa kuficha, yaani mimi huwa naongea ukweli, na mara nyingi ukweli wangu umekuwa unaniponza.
Kweli. Mm.
Yaani naweza nikamwambia mtu ukweli afu mwisho wa siku ikatengeneza akapokea vibaya au ikaleta kama chuki.
Mm. Akapokea vibaya.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa ukweli. Akaniambia sawa, kama utaongea ukweli mimi nitaamini na yaani inategemeana na wewe, kwa sababu mwenyewe mtu mzima utapokuwa unaniambia mimi mwenyewe nitachekecha na nitapima, nitaona kile unachoniambia, je, ni kweli hiki kweli? Sababu kuna vitu vingine unaambiwa unaona sasa hiki hakiingii akilini.
Akilini.
Alivyosema vile nikamwambia sawa, na mimi siwezi kukuambia kwa sababu ili nikwambie kuhusu maisha yangu na hilo ambalo wewe unalihisi, yani wewe paka uwe na wewe katika maisha yangu, yani wewe labda, yani wewe ukubali, labda ukubali, sio kama nakulazimisha ili nikwambie, lakini mpaka nitasubiri mpaka hiyo siku ambayo wewe utakubali kuwa na mimi, basi mimi na mimi nitakwambia ukweli wote.
Mm.
Kaniambia unajua wewe hivi, unajua wewe bwana wewe. Kaniambia wewe unapenda sana mafumbo, alafu wewe ni mtu fulani kama nimekupima, yani ukitaka jambo lako mpaka likamilike kwanza la kwako ndio mengine yaendelee.
Lazima
Sasa hapa na mimi mwenyewe kama nilivyokuambia siku ile, yani mimi mwenyewe tu sijawahi kumnyenyekea mwanaume na sijawahi kumpigia simu mwanaume. Yani nikae nimpigie simu mwanaume si hivi na hivi, sijawahi. Akaniambia kwa hiyo mpaka mimi nikubali. Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa utaamini vipi kama mimi nimekubali kutoka moyoni? Sababu naweza nikakuitikia ndio nimekubali, lakini ikawa sio kutoka moyoni, sio kweli.
kweli. Mm.
Nikamwambia unajua watu mkishaamua kuambiana ukweli, unajua siku zote mwanzo mnavyokutana au unavyokutana na mtu, jitahidi sana uwe mkweli, kwa sababu kama unatengeneza ubaya kwa huyo, unatengeneza uongo kwa huyo mtu, basi tegemea huo ubaya ambao umeupanda au huo uongo ambao umeupanda baadaye na wewe utakuja kuambiwa, kwa sababu si ndio mlivyoanza.
Mm. Ndio.
Kama mnaanza na uongo, basi mtaenda hivyo hivyo katika maisha yenu.
Mm.
Kwa kama wewe utanidanganya kuwa nimekubali alafu hutokuwa mkweli, basi na mimi tegemea tu ipo siku nitakuja kukudanganya.
Mm.
Akaniambia yani mimi nilikuwa na majibu yangu kwako, lakini sio kwa hivi ambavyo uko nasema leo, sio mpaka mimi nikubali ndio uniambie. Mimi nilikuwa naona kwa sababu mimi mwenyewe mimi mtu mzima na umeniambia, huwezi jua mimi nina jibu gani kwako. Inawezekana wewe ukafikiria baya likaja kuwa zuri. Mimi nachoomba tu, kwa sababu mimi si ndio nimeweza kukuuliza kuhusu kama una familia au vipi, wewe niambie tu, niambie. Mimi nadhani sidhani kama kuna baya au kama kuna majibu mabaya ambayo utayapata kutoka kwangu. Basi alivyoniambia vile, mimi nikabidi nianze kumhadisia, nikamhadisia, yani nikamhadisia historia yangu kuhusu yule mwanamke ambaye nilikuwa naye na mazingira yaliyoona pale nyumbani.
Mm. Mm.
Nikamuelezea, yani nikamuelezea yeye kila kitu, kwa sababu muda ule nadhani ilikuwa kama inaenda kama kwenye saa 5 saa 6 hivi, saa 6 tuseme ya usiku.
Kila kitu ya usiku.
Kwa hiyo nikamuelezea, tuliongea sana siku hiyo. Alipiga yeye simu ikaja ikaisha salio, nikamwona akaja akapiga tena yeye, ikaisha salio, nikaja nikapiga tena mimi.
Mm.
Kwa hiyo tuliongea sana, nikamuelezea, japokuwa sikumuelezea kama ambavyo hivi nimeelezea katika kipindi, ila yeye nilimuelezea yani nilikuwa namuelezea vile vitu pointi zile muhimu muhimu.
Mm. Yaani kama muhimu. Mm.
Basi nilipomwambia vile akaniambia pole sana. Wewe mwanamke yuko wapi? Nikamwambia mwanamke yupo kwao. Na anarudi lini? Nikamwambia kurudi Sidhani. Na ile nitarudi nilikuwa nilimwambia tu kwa alisema atarudi, lakini kwa simueleze kwa anasema atarudi, sikuwa sikumwambia hivyo. Nikamwambia tu alisemaga atarudi, lakini yule tayari, nikamwambia yule tayari ana maisha yake. Na kitu kingine ambacho kinanifanya mimi niogope tena hata kuwa na yeye, kwa sababu Mungu tu ameniepusha mpaka leo mimi kuwa mzima. Ina maana kama wao walikusudia mimi niachane na yeye, inawezekana hata wangenifanyia jambo lolote, ningepata hata uchizi, ningepata hata ajali. Yaani ujui tu vingapi ambavyo mimi nimepitia au Mungu kaniepusha. Kwa hiyo kiufupi tu yule mwanamke hawezi kurudi. Akaniambia da, pole. Nikamwambia asante. No, pole sana. Nikamwambia asante. Sasa kwa situation hiyo unaongelea na ulisema uhitaji tena mwanamke na ulikuwa unachukia mahusiano, imekuwaje umenipenda mimi? Nikamwambia kiukweli, siku ambayo nimekuona wewe, yani kama mtu ambaye tayari ni kwa, yani unajua ile kuna muda unaweza ukawa umekaa hivi ukawa kama una ndoto za labda za kuwa na nyumba au una ndoto ya kuwa na gari. Yani kama kuna picha fulani ambayo tayari wewe nilikuwa kama nishakuona katika fikra zangu, mwanamke wa design yako. Akaniambia na ni kweli, yani kiukweli kabisa, yani yule hata siku naonana naye, yani ilikuwa kama mtu kama sio mgeni, na jinsi alivyokuwa, yani kama mimi nilikuwa kama, yani alikuwa kama yupo kwenye yani kama kwenye maono yangu. Basi akaniambia, kitu gani kilichokuvutia? Nikamwambia mimi hujanivutia, ila wewe mimi nimekupenda. Kuna utofauti wa kumvutia mtu na kumpenda. Mimi hujanivutia, mimi nimekupenda. Ndio hiyo kunipenda, kitu gani kimefanya unipende? Nikamwambia kupenda kuna ukisemea mapenzi yani kupenda, yani wigo wake ni mkubwa sana. Yani nikisema hapa nieleze, yani nadhani sitomaliza, kwa sababu kupenda ina maana kama nakupenda ni kupenda maisha. Na maana hapo sasa nielezee maisha yangu yote ya kuwa na wewe, ndio utaelewa maana ya mimi wewe kufanyaje kukupenda ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Kwa hiyo wewe elewa tu mimi nifanyaje, nimekupenda. Ananiambia hivi, nikakujibu leo hii kwa sababu umenielezea story yako na nimeelewa hivi na vile hivi. Mfano nikakujibu leo nikakwambia bwana, mimi sihitaji kuwa na wewe, wewe utajisikiaje? Nikamwambia mfanya wewe mimi, alafu hilo jibu mimi ndo nikupe wewe, unajisikiaje? Akaniambia mimi nitajisikia vibaya. Nikamwambia basi mimi nitajisikia vizuri tu. Wewe utajisikia vibaya, mimi nitajisikia vizuri tu. Kwa nini? Nikamwambia mimi sina moyo, mimi sina moyo. Alafu mimi inawezekana labda nimeumbwa kwa ajili ya kuteseka, sababu hata mwanzo nilivyoanzisha maona ni familia, mwisho wa siku nilivyokuambia mwanamke nilimpokea kwa mikono yote akiwa mjamzito, nikaishi naye, mwisho wa siku akagoma kwenda nyumbani kwa kwetu. Nilimhadisia vitu vyote hivyo. Umeona, mwisho wa siku akanikana mbele ya ndugu zake, nikapitia niliyopitia, nikapoteza kila kitu katika mikono yangu. Lakini end of the day nikaja nikakupata wewe, yani mwisho wa siku nikaja nikakupata wewe. Yani ulifufua kama moyo wangu, kama ulifufua. Umeona? Lakini leo ukaja ukaniambia unipendi wala na uhitaji kuwa na mimi, wewe unafikiri mimi nitajisikiaje? Lazima nitajisikia vibaya, lakini wewe unahisi hapo unavyoniuliza mimi nitajisikiaje kama sio vibaya? Na sio vibaya tu, yani naweza nikajiona kama mtu mmoja ambaye mwenye nuksi katika haya maisha, kwa sababu nimeshajaribu kupenda, yani mimi huwa mara nyingi huwa napenda, lakini sijapata mtu wa kunipenda. Yani naweza nikasema ni paka najuta yani. Umeona? Na hapa yenyewe yani kwa hivyo unavyoniambia tu tayari, yani najuta hata kwa nini labda nilikuambia kama nakufanyaje nakuhitaji, kwa sababu najua ni mwisho wa siku itakuwa ndo yale yale tu. Akaniambia hamna, usiseme hivyo. Binadamu sisi tunatofautiana. Binadamu sisi tunatofautiana kwa sababu yeye yeye, mimi mimi. Na yote uliopitia inawezekana Mungu aka amekupa fundisho. Inawezekana kwako wewe labda hata siku usije ukamuumiza mtu kwa sababu maumivu tayari unayajua. Unaweza ukampata mtu sahihi alafu ukaja kumuumiza. Inawezekana yeye hakuwa mtu sahihi. Mungu akakupitisha kwenye mafunzo, katika funzo ili utakayempata sasa usije ukamfanyia kama alivyokufanyia yeye, kwa sababu ushaumia.
Alivyosema tu maneno yake yale, wewe mimi inawezekana nisikujibu nini, yani akawa amenikata hadi na mudi yenyewe, yani nikawa tayari tena naona kama amenitonesha tena donda langu, kwa yani mimi nimeongea vyote hivi na hivi, nimejieleza nini, na akashanijua kwa mimi changamoto gani nilizopitia. Lakini yani sasa kama umefika hospitali labda umepasuka jicho huna linaning'inia, alafu daktari wamekuja kwa mbio mpaka pale wamekuangalia, alafu hamna alikupata huduma ya kwanza. Yani ndio nilivyokuwa najisikia, naona kama anazingua tu yani. Kwa alikuwa anaongea, yani anaongea mwenyewe, anaongea maneno ya busara. Wewe unajua sisi wanawake muda mwingine tunakuwa tuna hofu kwa sababu ni wanaume nyie hivi na hivi. Kwa hiyo alikuwa anaongea vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe tayari alikuwa anavihofia. Basi mimi nikamwambia basi bwana tupumzike, kesho Mungu akipenda tutafanyaje? Tutaongea. Akaniambia mtu wa kwanza kati ya mimi na wewe nani kumpigia simu mwenzie? Nikamwambia mtu wa kwanza mimi na wewe nani kumpigia simu mwenzie? Nikamwambia sasa hivi mimi si ndo nimepiga. Nikamwambia achana na wewe kupiga sasa hivi, yani mwanzo kabisa. Nikamwambia ndo ulikuwa wa kwanza kunipigia. Akaniambia kama mimi nilikuwa wa kwanza basi mimi sijamaliza kuongea na wewe, mimi nataka tuongee. Nikamwambia mimi kesho kazini. Akaniambia kwani kazini pale unapata shilingi ngapi? Nikamwambia kazini pale napata 60,000, 70,000, muda mwingine 80,000. Biashara ilikuwa na nini 30. Umeona? Akaniambia mimi nikakulipa hiyo hela ya kesho tuongee leo. Nikamwambia yani mimi hela sio issue, sababu nishapoteza vitu vingi sana. Umeona? Vitu vingi sana, na naamini nilopitia, yani hizo hela saizi ningekuwa na hela nyingi sana, kwa sababu tayari nishasimama. Lakini akatokea mtu akafanyaje? Akanivunja moyo, yani akanirudisha nyuma. Umeona? Kwa hiyo hela kwangu mimi sio tatizo sana, na hela mimi nimeweza kuitafuta tokea bado na umri mdogo, yani nimetokea nasoma mimi natafuta hela, najua kutafuta hela.
Sio tatizo.
Kwa hiyo issue sio hela, issue kuna kitu tu hapa ambacho hakiko sawa. Akaniambia kitu gani? Akawa anacheka. Nikamwambia tulale tu. Akaniambia najua mimi najua unachokitaka sasa hivi na una haraka sana kusikia iko kitu, lakini mimi kama mimi na mimi nina targeti zangu. Wewe si uliniangalia, si ukanini ukanipenda, si ukafanyaje tokea nilipofika, si nini, lakini tokea nimefika tulichukua muda mpaka unakuja kuniambia kama unafanyaje unanihitaji. Kwa hiyo na mimi nipe muda, inawezekana mimi nipitilize ule muda ambao wewe ulinitathmini au mimi niwe nusu. Umeona? Nikamwambia sasa hapo hapo ina maana hapo sasa itakuwa sasa yani itakuwa hiyo ina maana inakuwa sasa inakuwa kama kozi sasa hiyo. Hiyo ni kozi kwa sababu masuala ya kozi ndo na mambo hayo. Yaani wewe mtu ukae eti kwa sababu fulani alisoma hadi darasa la ngapi au alifanya mpaka mtihani wa nini na mimi hivyo hivyo. Nikamwambia kiukweli, yani mimi kwa jinsi ninavyokuchukulia na kwa jinsi nilivyokumaki, yani ukisema hivyo, yani hapo mimi sitokuwa na uwezo wa kuvumilia, kwa sababu mimi yani sijui hata nisemeje. Yani nimeona wewe kama mtu fulani ambaye unaweza ukaja sijajua utakuwa na upendo gani kwangu, lakini naona kama mtu fulani ambaye utakuja kunipa hope au kunifariji wale ambao, kwa sababu tokea niachane na yule sijakuwa tena na mahusiano na mtu mwingine. Na kama mambo mazuri huwa hayahitaji haraka, mambo mazuri hayahitaji haraka. Kama unavyojua tena, mtu ukiambiwa kauli hiyo kama ndo una haraka zako unaona unaye anazingua tu, mambo mazuri hayahitaji haraka vipi? Basi nikawa namjibu tu. Basi akakata simu. Mwisho wa siku akaniambia basi pumzika, nikamwambia poa. Nikalala, asubuhi nikaamka, nikaenda ofisini kwangu. Ofisini akawa hajaja siku ile. Siku ya pili tena akawa hajaja, siku ya tatu akawa hajaja. Kumbe anawaagiza wenzie, ana challenge yaone, je nitamuuliza? Na mimi ndio tunaongea, anapiga simu naongea, mimi nampigia simu. Sasa ikawa yeye sasa ndo ananipigia mimi simu mara nyingi. Vipi? Niambia safi fresh. Mimi sasa kama na mimi kama na ni fulani hivi na kaza sasa na mimi.
Unakaza.
Vipi? Yani naona kama ananichora tu. Safi hivi. Nini sasa tuongeze, ambia bwana samani bwana, mnaongea na pesa samani. Kuna kazi kidogo nafanya. Najitia ubize, unakuta muda mwingine niko free tu. Imeenda enda na siku alinipigia simu. Hivi mimi nawe mara mwisho kuonana lini? Nikamwambia mara mwisho kuonana na wewe? Mbona juzi tu hapa. Wewe mwisho tumeonana juzi wewe.
Nikamwambia mbona mimi naona imepita kama wiki sasa inaenda hii. Nikamwambia mimi na wewe hatujaonana, mbona sio muda mrefu ambao tumeonana mimi na wewe. Akanambia sawa, nishaanza kukujua sasa. Nikamwambia poa. Basi imeenda imeenda. Mimi uzalendo kanishinda. Siku kaja wamekuja wenzie, nikamwambia jamani fulani hivi yupo? Wakaniambia yupi? Umeona mara pale kwao pale Janeti walikuwa kama wawili katika hosteli yao ile. Yupi? Nikamwambia nani hivi, nikawa nimemuelezea kama ana rangi kama chocolate hivi. Yani alivyo ana rangi kama chocolate, sio mrefu sana sio mfupi sana. Umeona? Ana manywele hivi, ana manywele makubwa kwa sababu kipindi hiko alikuwa ana marasta hivi, alikuwa anapenda sana kusuka rasta. Kwa muda mwingine anakuwa na rasta zile za manywele zile. Akaniambia huyu anamsemea Janeti nani, akiita Janeti sio nani nani mwenyewe kuna jina lake alikuwa anajiita. Akamwambia wale wageni walokuja wageni. Kaambia eh. Akaniambia basi nendeni mwambieni yule mkaka wa chipsi amekuulizia. Akaenda akamwambia bwana mkaka wa chipsi amekuulizia. Wakaja tena wengine, nikatuma tena salamu, nituma salamu kama watu watatu hivi au wanne. Shangaa jioni akaja kuja akaniambia yani wewe bwana wewe, mbona tunavyoongea na mimi mbona uniulizi kama nipo wapi hivi na vile, lakini kwa watu unaniulizia.
Mbona huu
Nikamwambia hamna, mimi nimeona tu nikuulizie kwa wale basi. Akaniambia muda mwingine kujikaza kisabuni unaweza ukaumia, au unaweza ukakuta jambo ambalo umelikusudia ukakuta tena sio lako.
Unalipoteza.
Yani kama una tageti zako ambazo wewe mwenyewe umeziweka, endelea tu na tageti zako, kwa sababu unaweza ukawa umeandaa shamba ukatumia nguvu nyingi, lakini mwisho wa siku ukakata tamaa, mvua hainyeshi, afu mvua ikaja kunyesha.
Huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Na nikukaribisha sana katika sehemu ya 16 ya simulizi hii.